Mambo yafuatayo ni muhimu kwa mwimbaji, alafu nimalizie hapo. Cha kwanza, neno. Hatuimbi kwa sababu tunaimba, tunatakiwa tuliimbe neno, kwa sababu kwa kuliimba neno tunalihubiri neno. Tunaweza tukafanya mbwembwe nyingi sana, lakini kama hatulihubiri neno tunapoteza muda. Tuimbe neno kwa sababu huu ni uinjilisti. Hilo ni jambo la kwanza muhimu sana. Jambo la pili, maombi. Ukianza kuomba, omba, na ukimaliza kuomba, omba, na ukiomba, omba tena, na ukimaliza kuomba, omba tena, alafu tena omba, alafu omba tena, omba, alafu omba, alafu ukimaliza kuomba, omba. Ndipo kwaya zetu zitakapokuwa na nguvu na upako na neema. Natamani kuziona zile kwaya za Tanzania, za Arusha, zilizowahi kuvuka mipaka ya Tanzania. Natamani kuziona tena zinarudi kuvuka mipaka ya Tanzania. Unajua wanaenda Malawi, siku sio nyingi wamenialika niwasindikize. Sasa ratiba imegoma, mwenyekiti, ratiba imegoma. Wameniomba niwasindikize, wanaenda Malawi, lakini haitoshi. Nataka tusikie tumeenda kuhubiri kama zamani. Waimbaji wengi zamani walikuwa wanaenda kufanya umisioni, tumeacha. Naomba turudi tena kwenye nafasi ya umisioni, na nikiwa na nafasi nialikeni, taenda na nyinyi kwa umisioni. Haleluya! Tukafanye kazi ya Mungu kungali mapema. Giza li karibu sana na limesogea sana, na adui halali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni neno, maombi. Maombi ni muhimu sana. Hata kama kuna wanaokatisha tamaa, omba. Haleluya. Jambo la pili, uaminifu. Uaminifu. Uaminifu wako binafsi, uaminifu wako kwenye kikundi, uaminifu wako kwenye utumishi. Utumishi wa uimbaji hatujaupa thamani. Natamani uimbaji wako uupe thamani. Kitu chochote ambacho hakijapata thamani huwezi kukithamini, na thamani inaanza kwako wewe binafsi. Biblia inasema nikipata mtu mwaminifu sitauangamiza mji. Mmoja tu. Natamani kupata mtu mmoja tu. Ndivyo anavyosema katika kitabu kile cha Yeremia 5. Je, yuko miongoni mwenu mtu mwaminifu? Nikimpata mtu mwaminifu mmoja tu sitauangamiza mji. Uaminifu. Jambo la ngapi? La nne, tabia na mwenendo wetu kwenye kuimba na nje ya kuimba, kwenye utumishi na nje ya utumishi, kwenye kuhubiri kwa nyimbo na nje ya kuhubiri kwa nyimbo. Kuna wengine wamelemewa. Mgeukie jirani yako, mwambie umelemewa. Mwambie umelemewa na nini? Tabia. Tabia. Unajua ni ngumu sana mimi ukinikuta mahali pasipostahili utanishangaa. Lakini unajua kuimba, Waingereza wanasema waimbaji ni public. Malizia basi. Si nimeongea Kimasai? Ni public figure. Wewe ni mtu unayeonekana, wanakujua. Unajificha ficha lakini wanakujua. Unajaribu kuingia kwenye kichochoro lakini wanakujua. Wameamua kunyamaza tu. Ni kwa vile mbingu zimefunika mambo yako. Mbingu zikiziachilia mambo yako yakaonekana, sijui utachutama wapi. Kwa hiyo tabia zetu. Jambo lingine, mienendo katika usemi, katika kuvaa, katika kuongea. Jamani, kuvaa ni sehemu mojawapo muhimu sana. Na ndio maana ukiwa kiongozi, cha kwanza wanakufundisha dressing code. Kuna kitu kinaitwa dressing code. Wakili atanielewa vizuri zaidi, kwa sababu huwezi kwenda mahakamani bila dressing code ya mahakama. Hakimu anakufukuza straight. Kama duniani kuna dressing code, kama duniani kuna mavazi yenye staha, mwenzangu wewe je? Mienendo yetu ni shule kwa wengine. Mienendo yetu ni shule kwa wanaokuja nyuma yetu, kwa hiyo lazima tuiangalie. Lakini jambo lingine, sina mashaka na hili, lakini alisisitiza la mwisho, kujitoa, dedication, kujidedicate, kujitoa. Utumishi huu unahitaji kujitoa. Mimi sina shida na waimbaji kwa sababu wanajitoa sana kuja mazoezi, wanakaa sana kanisani kuliko idara zingine zote. Lakini kuna kujitoa kwa mazoea na kuna kujitoa kwa utumishi. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie, hebu fikiri unavyojitoa hivi, alafu jina lako lisiwepo. Hebu mwangalie tena, mwambie unavyojitoa hivi, alafu jina lako likiitwa haupo. Tulivyokuwa tunazunguka pale around about ya Impala kuja huku, kuna kibao kimoja kinachosema Nelson Mandela Road, na si karibia tutaweka kingine pale kinachosema Lumen, hata kama sio road basi, kwa sababu kwa kawaida taasisi zinapewa majina zilizoko kwenye hiyo barabara. Kwa hiyo hata kama isemi Lumen Road, lakini nasema Lumen iko huko. Waimbaji wengi sana wamekuwa kibao cha kuwaelekeza watu kwenda, wao wenyewe hawaendi, wako pale pale, wataliwa na mchwa, wataliwa na kutu, watadondoka. Alafu kuna watu wanaoitwa site, wakija wataklia, wataenda kutupa kwenye dampo. Hawa natamani wasiwe miongoni mwao. Lazima tuseme vitu vile ambavyo, tuviimbe vitu ambavyo tunaviishi, tuviimbe vitu ambavyo sisi wenyewe tunaviishi. Tusiwe kibao tu cha kuelekeza watu njia wakati sisi wenyewe hatuko tayari kwenda kwenye njia hiyo. Hapo katikati kwenye utumishi wangu, waimbaji waliniumiza kidogo. Nakumbuka wakati tunaanza huduma pale Metropole, nikamfuata mwimbaji mmoja, nikamwambia tuna semina pale, unaweza kuja kuhudumu. Na alisema mara kwa mara, inawezekana umewahi kulisikia tena. Alafu akaniambia semina zako sio saizi yangu kwenye level ya uimbaji. Mimi nikasema mimi sidhani tumekuja hapa kwa ajili yangu, tumekuja hapa kumtukuza Yawe, tumekuja hapa kumsifu mfalme mkuu. Alafu tulivyoanza redio, nafikiri alisahau, akaja akaniambia, mwalimu, nina wimbo wangu. Na mimi kwa sababu nilitaka kumsaidia nikaupokea nikawapa, lakini nikamkumbusha. Nafikiri sasa tumefika level tunaweza kufanya kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuwa na nia kwamba namsimanga, nilitaka kumuonyesha kwamba maisha hayako hivyo yalivyo. Haleluya, haleluya. Mheshimu kila mtu, mthamini kila mtu. Nataka niwaambieni waimbaji wazee, waimbaji watu wazima, nataka niwaambieni, achieni pia vipawa huku chini, fanyeni mentorship, mentoring, fanyeni, tengenezeni succession plan. Mratibu hapa amewaambia hawa wazee hapa Kimasai, tengenezeni vijana wengine wapande. Na huu ni wajibu wa kwaya zetu zote, Arusha mjini, kwaya kuu, kwaya Habari Njema, nimeongea nao sana, lazima kuwavuta. Na ili tuwavute vijana, kuna vitu lazima tuvionyeshe kwao viwavutie. Wanakuja na energy tofauti, wanakuja na nguvu tofauti. Wakija lazima tu collaborate sasa nyimbo zetu kutoka zile nyimbo za tradition na nyimbo zinazoweza kwenda na vijana. Tusipoweza kuzicollaborate, kuna mahali tutakwama. Kwa sababu mzee Msuya ameimba miaka 60, maana yake ana miaka 80. Bado tunaenda na vikongosio vyake. Kuna kizazi kimekuja hakiko sawa na kule tulikotoka. Lazima tukubali. Lakini kazi yetu sisi ni kuambia hii ndio melody, hii ndio melody. Kwa sababu sasa pia lazima wawepo waliotangulia watuonyeshe melody. Kwa sababu sasa tunaweza kutohoa melody kutoka kuzimu tukafikiri hizo ndizo melody. Sasa kazi yenu nyinyi kuambia ndio, njooni na energy mpya, lakini melody ni hii.